Terre ni neno la Kifaransa, maana ni earth kwa Kiingereza. N ni neutral, C ni combine. Kwa hiyo neutral and earth combine zimekuja pamoja kwa kutumia waya huu mmoja. Na standard ya loop impedance kwenye system ya TNS huwa zinatofautiana. Kuna standard ya TT system unatakiwa uijue, kuna standard ya TNS na TNCS. Standard ya TT system unaambiwa inakuwa maximum 21 na unaweza uka plus na ile resistance ya circuit. Standard ya TNC kwa kuwa ni combine, standard yake ni 0.35 ohms. Hii maana una combine resistance kati ya earth na neutral. Like standard ya TNS, TNS ni separated kwamba imezaliwa sehemu moja, huku zimekuja TNS zimekuja tofauti tofauti. Standard yake inatakiwa iwe na 0.8 ohms. Kwa walizicategorize kulingana na standard za loop impedance. Na loop impedance mara nyingi katika TT system ina depend na transformer yako imefungia umbali gani. Kuna baadhi ya maeneo transformer ikiwa karibu loop impedance inasoma ndogo, inakuja hata 0.5. Japokuwa unatumia system ya TT system, pia usilishangae. Kwa hiyo tukiangalia tunajua sisi Tanzania na nyumba yako tutatumia system ya TT. TT maana yake earth ipo kwa mteja na earth ipo kwenye transformer, si ndio? Kwa hiyo kulingana na standard yetu inatakiwa at least hata ikiwa chini ya 21 unaruhusiwa, na bado inaweza pia kapungua zaidi ya hapo.
Yani start ile mambo mengine wewe achana nayo.
Unaambiwa siku zote usirizike na jibu kubwa, rizika na jibu dogo, si ndio?
Value yake ni 0.3.
Kwa hiyo tukiangalia hapa kwenye masuala ya loop impedance, kuna ile unajua katika system ya circuit breaker wakati unaiangalia pale mwalimu amesema kwamba unavozidisha resistance ya earth yako, unapochukua na ile operation residual ya circuit breaker inatakiwa iwe chini ya 50.
Hizi zingine zote
Lakini katika kwenye kitabu cha note 3 kipengele fulani hivi kwenye sheria 403 inatuambia isizidi, yani kwenye dry area R resistance ya nani ya ground ukizidisha na operation leakage circuit breaker inatakiwa isizidi 50. Ile upande wa construction na upande wa agricultural inatakiwa isizidi 25. Sheria 604 inatuambia isizidi 25. Tunaangalia, ukienda kwenye note 3 utaona hiyo sheria. Kwa hiyo lazima ujue unapotaka kudesign earth, lakini usirizike, ambaye less than. Ukipata ndogo zaidi to eliminate voltage kabisa inakuwa ni bora zaidi kuliko kuwa na ka voltage zaidi. Kwa hiyo usirizike kwamba voltage hata ikiwa kiasi fulani, hii itakuwa nimeridhika itokeo langu. Na loop impedance, njia ya kuipunguza loop impedance ni kuweza kuidesign earth yako vizuri. Ndio maana kuna live circuit ya earth resistance ambayo inatumia loop impedance na kuna dead. Kwa hiyo inawezekana ukapima earth resistance jibu lako likawa sawa linawiana na earth resistance kwa system ya TT system. Kwa hiyo tunaingia kwenye number of hii number and type of live conductor. Number of type, unaangalia system yako ya wiring ni AC au DC. System yako ni voltage ngapi? 3 phase, single phase. Kwa hapa ndo unatiki tu. Ukija ukaangalia nature of supply parameter. Nature of supply parameter unaangalia voltage ya under voltage, huwa voltage yako kiasi gani? Kama ni 230 kwa 400 huo unaiandika hapo. Nominal frequency tunajua Tanzania tunatumia nominal frequency kiasi gani. Prospective fault current hii ni tunasema ni test ambayo inafanyika ikiwiana na earth fault loop impedance. Kama kuna formula moja nasemaje? Gawanya, hakikisha unagawanya kwa ije kwenye KA. Hiyo ni njia ambayo wameirecommend, unaweza ukaitumia, ni salama kabisa, haina tatizo. Na ishafanywa majaribio na hata kwenda kufanya utaiona, haina tatizo. Kwa hiyo pia tunaangalia kuna external loop impedance. Zile external loop impedance ZE tunaita at the original loop impedance. Unaipataje? Unapaswa unapoenda kwa distribution board yako uende ukafungue main ya earth. Tunafungua main ya earth kukwepa bypass ya circuit nyingine kurudi na kutuletea value ndogo, wakati kumbe kuna moto umeifunga kwenye chini ya ardhi, alafu kumbe inarudisha kule kwa naona value yako iko ndogo. Kwa hiyo unafungua main ya earth, unapima earth fault loop impedance ikiwa nje main ya earth kwa kutumia voltage ya 230 au 20. Usitumie 3 phase. Loop impedance voltage yake mwisho 220. Kwa hiyo ukipima pale unapima at original kwamba ile Pure value inatoka kwenye system ndio itakusomea. Unajua unapopima load, unapopima fault nani fault loop impedance unasababisha current ziflow kwenda ardhini. Sasa relation ya kuweza kufanya protection kwenye system yako ya circuit breaker yako na kulingana na rated current ambayo uliweka pale ndio itaenda kwenye transformer. System ya TN huwa inasafiri kupitia neutral. System ya TT inasafiri kupitia earth ground kufika kwenye transformer na kurudi kwenye live circuit na kusababisha circuit breaker itrip. Kwa hiyo unatakiwa ujue vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukiangalia, tukiachana na hapo, tunaangalia supply and norms. Circuit breaker aina yoyote utapoiona kuna maandishi yameandikwa madogo madogo EN namba fulani. Unatakiwa ile uyajue. Unajua katika protection standard zao wanalinganisha na British standard pamoja na European norms. Kwa hiyo unapochukua circuit breaker ukiona vitu havipo lazima ushuku, aidha ya Kariakoo au ya wapi. Unatakiwa ujue. Na pia tuna type ya circuit breaker yako kwamba type aina gani ya circuit breaker yako uliweka. Kuna type B au type C, unaweza kuiangalia pale, hii ni type fulani au kaiandika jina lake, sio mbaya. Rated current unaangalia ni current gani ambayo iliweka, ni 63 au 100. Hiyo inaeleweka. Sasa supply detail hizi